Wangu.
Tulia.
Samahani, sogea.
Interview unaelewa, tulia.
Sogea, una jasho kali, sogea.
Eh bwana, tuko Morogoro.
Sogea.
Tulia, chawa msomi ongee.
Nani naenda wewe bwana, waandishi wa habari, nashukuru sana.
Kuna vitu vya kufanya, vitu vya kufanya. Tulia. Tukupe maelekezo. Sio waandishi wa habari. Una cha kuongea, tulia.
Nashukuru sana. Sogea.
Tena mpumbavu. Leo ndio nataka nitakupiga.
Sogea, nenda. Una uwezo huo.
Unasemaje?
Una uwezo. Una Mwijaku nitakuumiza.
Nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo. Leo mimi nimeamua
Ah,
Mwijaku,
nitakupiga hapa hapa.
msipigane bwana, msipigane.
Hii
sijaenda China.
Ah, msipigane.
Morogoro ya kwangu nakupiga vichwa.
Sijaenda China. Sijaenda China kutangaza nguo.
Msipigane bwana.
Nitakupiga.
Mwijaku, msipigane.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China. Kwa
Ah, msipigane bwana.
Sasa
Vunja
Mbona vurugu sana?
msipigane.
bei oye.
Eh bwana, naomba niwakumbushe tu, hii ndio maana halisi ya uwekezaji.
Msipigane.
Sisi hapa wote tutafanya vitu vyote, tutacheza, tutaimba, tutapigana, lakini tunampongeza Vunja Bei kwa kuwekeza hapa. Kuna siku niliwahi kusema nani tajiri? Niliwahi kusema kuuliza tajiri njoo hapa.
Huyu hapa
Sogea, sogea.
Njoo, njoo. Njoo.
Freddy, njoo uamue ugomvi ugomvi.
Changamka ndio umeataka tena. Kaa
Freddy, njoo uamue
Kuna
hapa, kaa hapa.
ugomvi bwana.
Tunakufanya kama mdoli leo. Make lako nakutesa.
siku niliwahi kuuliza nani tajiri? Tajiri hasifii kwa kuwa na pesa benki. Ukiona wewe unasema leta benki statement, sio tajiri. Tajiri anasifiwa kwa kuwekeza. Hiki ulichokifanya Vunja Bei, unaweza ukahisi wewe sio tajiri, lakini mtu anasifiwa kuwa tajiri kwa kuwekeza. Yaani wewe hui tajiri eti nina hela benki, maanake huna akili. Na ukiona mtu anasema lete benki statement, huna akili.
Eh bwana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapa.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri. Hapa hamna cha upinzani.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya
Freddy, Freddy,
Wewe utanifanya nini?
statement ya nini? Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Piga mimi huyu.
Nenda mshamba.
Ah, ongea biashara.
Freddy, ongea kitu bwana.
Wenyewe ndio unataka hayo.
Freddy,
Kiba na
Tulia.
ongea kitu.
ongea biashara bwana.
Ongelea biashara, acha kugombanisha watu.
Lazima niseme. Wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Tafuta hela.
Brother Freddy, Brother Freddy.
Nenda chizi wewe.
Wow.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela, una
Una akili.
Kwanza
akili.
Hebu tajiri ongea.
waachanishe ugomvi, waachanishe
Ngoja nimalize.
Afikiria swali lako.
ugomvi.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana wazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji kuweka maduka kama haya. Kwa hili nikupongeze. Kunakuwa na maduka mengi lakini bei za nguo zilikuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa hapa. Nguo zimekuwa za shida sana. Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo. Na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifanya, umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza.
Ulisoma mchezo.
Ombi langu kwako, ombi langu kwako, ombi langu kwako, achana chao huyo.
Hilo ndio loliacha. Unaanza kugombanisha watu, mbea huyo. Mnafiki huyo.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize na cha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Acha, unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana.
Ah, ah, Mwijaku, msipigane.
Hebu nenda bwana, nenda. Eh bwana, polisi wako wapi? Polisi wako wapi?
Kwa hiyo tajiri,
Mwijaku, msipigane.
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo.
tajiri kaka.
Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli. Nenda bwana huko.
Wewe nisikilize.
Nipe tajiri ongee.
Kwa hiyo kikubwa
Tajiri ongea.
Ongea biashara.
kwa Morogoro, nisikilize basi. Kwa Morogoro tunahitaji ufungue duka mengine.
Tunaongea biashara. Asante, hayo ndio tunayotaka.
Tumefungua katikati, lakini kuna Kiondo, kuna Kihonda, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Sio katuharibia shughuli bure.
Tunahitaji pia maduka. Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo, unawatesa. Tufungulie branch Mzumbe, tufungulie
Asante sana.
Hayo ndio uloyaacha sasa.
branch Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio uloyaacha tio, sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umewachukua wasomi, mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya, ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Mshamba huyu.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hemu acha basi kumfanya hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, maana yake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndio sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusii. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kudangadanga.
Unamwona huyu mtu mjinga hapo, nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Umeshapata? Oa uweze kutulia na maisha yako.
Unamwona?
Umeshapata?
Unamwona?
Ukishaoa utapata mtu wa kusimamiza mali.
Huyu ana akili tajiri, unamtaga nini huyu?
Wewe na msema jambo la msingi.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe hujui hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hebu jamani, tajiri zungu. Ah, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwenzio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe na kelele sana wewe. Nakukataza kila siku. Haya, angalia.
Watu wanakuazika sehemu moja.
Angalia.
Kwa sababu nataka uoe, tukupe jimbo la Iringa
Angalia. Angalia. Angalia.
Ah, unamtaka nani?
ugombee.
Huyo mnafiki anakugombanisha na watu huyo.
Hilo ndo swali la msingi ulionipa. Mimi nataka uoe.
Oa Mluguru
Brother Freddy,
Baadaye tena anakuchafua.
kutoka Morogoro.
Hebu endelea tajiri, watu wanakusikiza wewe bwana.
Brother Freddy, tunaomba uongee chochote kwanza kwa vijana wenzako ambao umewaleta hapa,
Wewe ndio ulotuleta hapa. Wewe ndio umetuleta hapa tajiri.
Zao unapiga sana simu.
Mwijaku na Doto.
Ukiwa unasipokee niko na tajiri.
Wewe bwana, wewe unamkubali huyu mtu. Wewe bwana, wewe tutagombana sasa hivi bwana.
Anaharibu interview, anaharibu interview.
Angalia huko kwenye nani mic, achana naye bwana.
Doto. Toka hapa sasa Doto.
Achana naye, wewe nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga.
Sogea, unaona? Unaona? Na nilikwambia mimi.
Tajiri huyu nampiga nifanye lolote mji wangu.
Nilikwambia mimi.
Ah, twende
Nilikwambia.
Na nikishindwa na kuroga.
kazi.
Tajiri, zungumza kitu chochote.
Zungumza tajiri, watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu. Yeye kaja kuwekeza, wewe huu mji sio
Nenda mshamba.
Sawa, tumsikilize kidogo.
wako. Sawa.
Nilikwambia mimi.
Zungumza chochote.
Fredi umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Zungumzia uwekezaji wa Morogoro. Watu watajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapa kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro natakiwa kifahamu?
Ah, okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standard square meter kwa ajili ya duka. Yaani kwamba duka tunataka lianzie sehemu fulani liishie sehemu fulani. Kwa ajili sababu maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shati, una t-shirt, una nguo ya kike, una mtoto. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama sidhani linalofuata kwa ukubwa. Kahama ndio duka letu kubwa kuliko maduka yetu yote. Yeah, nadhani hili litakuwa la pili, I think. Si ndio Mwijaku?
Hili la pili kwa kubwa. Kwa sababu tunaangalia square meter.
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Wewe unaelewa maana square meter?
Ndo alitupa frame hapa.
Mimi ndo nilotoa frame hapa.
Nani?
Ndo alitupa.
Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndo nilotoa frame, tuliza.
Ah, simtetei.
Akupa frame wewe manispaa.
Dalali.
Mimi ndo mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Huyu dalali.
Sio kuniogopa, mimi ndo nimetoa frame.
Nenda bwana wewe. Sasa unaona leo unaongea.
Wewe unajua
Ah, unaongea mbele ya watu wanakusikia.
Sasa wewe ngoja nikwambie, Doto ndo subiri.
Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Doto ndo alisema wewe tukukubalie uje Morogoro.
lakini mimi ndo nilokupa frame sasa.
Sasa screen huku.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Doto wewe si ndo uliruhusu huyu aje.
Mimi ndo amekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa bwana sasa unanigeuka unatusumbua wote.
Chukua. Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na Abudi. Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na budi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Jamani wakazi wa Morogoro pia bwana
Wewe ndio maana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa. Kila mtu kapewa
mbunge anakupongeza.
Ah.
na tajiri. Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Aziz Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Katupa milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote, hizo tatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka ufe.
Asante, nakaa kwetu.
Kwetu kwa wazazi wako.
Ndio, ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na City.
Asojenga azikwi?
Nani anamzika? Wewe.
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani? Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na City.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache, tuendelee.
Tuendelee, endelee.
Tajiri, watu wanakusikiza.
Tajiri, baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Yeah, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi. Lakini naamini ni Mtwara, ni Lindi pamoja na Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo kati ya hao watatu kuna moja utaona tumeshatangaza, tumeshaanza mchakato.
Pengine kuna watu pia wanatamani kuwekeza kama wewe, lakini wakitazama jinsi maduka yanavyozidi kuwa makubwa, alafu kwa wingi yanafunguliwa, lakini pia uzinduzi wa hayo maduka unakuwa wa hali ya juu, pengine wanaweza wakawa wanaona mbona kama Freddy anataka kutukomoa hivi. Nini ambacho unawaambia kwa wawekezaji?
Hapana, unajua unachokifanya ni kwamba sehemu yoyote huwa kuna mtu ambaye anatengeneza njia. Ndio maana siku zote mimi watu wanaofungua maduka huwa naenda kwenye maduka yao kwa support pia, kwa sababu hii keki tulionayo ni kubwa sana, haiwezi yote ikaliwa na Vunja Bei. Ni kumaanisha kwamba wateja ni wengi, soko bado kubwa sana. Maduka yanatakiwa yaongezeke, yaongezeke na yaongezeke. Yeah.
Brother, tuliona hivi karibuni ulitofautiana na Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, Mwijaku akisema nani tajiri kati yako wewe na Diamond, kitu ambacho wewe hukupendezwa nacho binafsi. Nadhani ulikuwa nje ya nchi, baadaye ukawa
Mimi ndo nilikuwa nje ya nchi, yeye alikuwa Tanzania.
sawa.
Bwana, hivyo unajua kila siku huyu akiongea maneno mabaya ndo
Mimi nilikuwa Marekani.
Baadaye
anapata riziki. Kwa hiyo hapa tuongelee nguo, achana naye.
Mwache mwandishi aongee basi wewe.
sawa.
Aongee nini, anataka sifa upate contact.
Baadaye Freddy ukaja ukaliweka wazi ukasema hicho kitu mimi sijafurahishwa nacho.
Mshamba huyo. Achana nayo maneno, hapa tuko kwenye nguo.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya wewe umemleta hapa leo?
Kwanza naomba niseme kwamba Mwijaku kuja hapa kama yeye mwenyewe alishasema amekuja mwenyewe na alisema tuweke polisi, tuweke nini.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kwa nimefika pale tumemkuta pale saa 1 asubuhi bwana Mwijaku.
Saa 12 sio saa 1, unakosea. Unazidi kukosea.
Kaja na gari yake ile Alphard kaa
Kaja mwenyewe pale.
Saa 12
delivered ile.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers. Na hata Doto aliniambia bwana wewe tunafanya biashara. Hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yuko hapa na ameshaokota.
kabisa kiukweli, milioni 4,500,000 kanipa.
Kwa hiyo sio sababu hajaokota.
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
Kwa tajiri. Yeye akatae akubali, yeye ni tajiri.
Jamani, ile hajasoma sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye akubali akatae.
Haya, unaulizwa, omba msamaha. Omba msamaha.
Omba msamaha.
Siombi msamaha, yeye ni tajiri zaidi.
Haya, mshike miguu, mshike miguu kama
Yeye ni tajiri.
Omba msamaha
mshike miguu.
Ngoja nimalize, tulia wewe.
Mwijaku.
Mshike miguu.
Ninaposema tajiri, nyinyi huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee.
Mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu sio tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi kuja kwa beti, toa hela yako benki tuone una shilingi ngapi.
Hili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea hapo linajirudia.